Mary, hapa ni kwa yule mganga nilikwambia. Ni mganga ambaye anaaminika sana hapa kijijini. Ndio namba moja kwa kufanya vitu viwe sawa. Kwa hiyo usihofu.
Karibuni sana kwa mganga Amini wa maamini, anayewaaminisha watu wengi sana kwenye itawala. Karibuni, tongoani shida zenu, tongoani shida zenu.
Sawa mganga, naomba msaada wako tafadhali, nina shida.
Kijana, hilo limeisha. Sawa sawa, eh? Hongera sana binti kwa kulipigania penzi lako kwa mtu ambaye kuna hisia naye. Sawa eh? Hilo limeisha.
Tafadhali naomba tusaidie. Ana shida rafiki yangu.
Ondoeni shaka, ondoeni shaka. Je, masharti mtaweza?
Ndiyo, nitayaweza.
Kweli utaweza?
Ndiyo.
Tutajitahidi.
Unatakiwa ukaze, usije ukayoka fii, utafii na watu wenye mizimu. Sawa. Hii ni mzalia nyuma, mzalia siku mbili mfululizo, mbili mfululizo, unatakiwa uweke kwenye kifua chako na uhakikishe unaweka katikati ya vifuu viwili ili mwanamume akushike. Lazima akushike, la sivyo masharti yamekufa. Sawa eh?
Ndio mganga, Ndio tutahakikisha.
Sawa eh? Eh? Na hapa usirudi nesi. Sawa eh? Mnaweza mkenda, mnaweza mkenda.
Asante sana mganga, kusema kweli asante sana. Sawa mganga, lakini vipi malipo?
Nendeni, mkifanikiwa mtarudi. Sawa eh?
Sawa, una shida.
Nendeni.
Nakukubali sana.
Sura ndugu kanjugu. Malipo baadaye. Sasa nendeni.
Hapo ndo unapokubaliji wewe.
Napendaga wanawake wafupi kama nyinyi. Mnakuwa mna mambo ya kipekee yenu na warefu, lakini nao kazi.
Vi bosi wangu, toka nikupe kazi yangu mpaka leo sijakuona.
Ya, ni kweli, na kwa sababu ya harakati ya hapa na pale ndio nilipaswa kuwaita. Si unajua?
Maisha ndivyo yalivyo. Nipe mrejesho wangu.
Yaani Mwajuma kataa kata kata kusikia kuhusu jina lako. Yaani hakutaka hata kunisikiliza.
Nilijua atakuwa hivyo. Kwa hapo unanisaidiaje sasa?
Wewe nenda kamuombe msamaha, labda atakuelewa. Mimi ninachoamini kwa sasa ni hasira tu ndo zinamsumbua.
Hivi unahisi nitakuwa sahihi? Si unaenda kumtibua yule?
Hakuna chochote. Wewe ni mwanaume, unapaswa kujiamini. Hebu nenda kamuombe msamaha.
Sawa, nitajaribu kufanya hivyo. Mambo mengine vipi?
Maisha yako poa.
Au vipi? Basi sawa, mimi ngoja niende zangu nikaoge afu niende kazini.
Basi sawa, wewe nenda, mimi nipo. Poa poa.
Hodi.
Karibu pita.
Asante.
Karibu mdogo wangu.
Asante. Nimekuta dada Mwaju.
Mimi ndo Mwaju. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Naomi, nimetokea mtaa wa pili hapo. Nilikuwa na shida na wewe.
Karibu nakusikiliza.
Asante sana. Nasikitika kuhusiana na stori zako nilizosikia kutoka kwa mdogo wako Mary.
Asante. Stori gani hiyo tena mdogo wangu?
Mdogo wako Mary, tokea nimekutana naye mpaka nikaamua kuja hapa, ni mengi sana ameniambia kuhusu wewe.
Na mimi nikaona ni vyema nije nikuambie.
Haya, nieleze.
Mary, simu yako mara moja, nataka nimpigie mtu maana nimeagiza mzigo hapo. Samahani lakini. Maana vijana wa bodaboda. Kuna mtu nimemwagiza nyama hapo naona atachelewa. He, huyu bwana ulivyomsave shoga yangu. Kwanza nimekumbuka. Vipi shoga yangu, umefanya kama mganga alivyokuambia?
Hapana shoga yangu, bado sijafanya hivyo.
Kwa nini? Shida nini?
Shida ya Mwajuma.
Mwajuma? Mwajuma ni nani? Na anahusika vipi kwenye hili?
Mwajuma ni dada yangu. Na yule mtu ambaye nilimwendea kwa mganga ni shemeji yangu.
Shemeji yako? Yule kaka uliniambia huwezi kuishi bila yeye ni shemeji yako?
Ndio, nimejikuta nimempenda sana yule mkaka.
Makubwa. Sasa unafanyaje kuhusu hili? Au umejipangaje?
Ndio, inabidi nipate mbadala wa hili jambo.
Sasa utafanyaje?
Nataka unisaidie. Nahitaji unisaidie nirudi pale nyumbani nikamwombe dada yangu msamaha.
Wewe uko tayari kuishi bila huyo kaka?
Kumwacha sio kweli shoga yangu. Ninavyompenda yule kaka. Hapana.
Sasa utafanyaje? Nakuonea huruma mdogo wangu kutoka na bwana wa mtu. Anyway, nina wazo, nitakusaidia. Kuna kitu nitafanya. Usijali kabisa.
Ndipo ninakupendeaga kwa shoga yangu.
Basi sawa, lakini haya, ngoja kwanza nimtafute huyo kijana maana mpaka sasa hivi hajaja. Na nilimwagiza muda kweli yani.
Asante sana, nashukuru mdogo wangu.
Usijali.
Asante sana mdogo wangu kwa kweli. Ulisema unaitwa nani vile?
Naitwa Naomi.
Naomi, Mungu sana, Mungu akubariki sana mdogo wangu.
Asante. Nimefurahi sana kukuona.
Asante, nashukuru. Ila naomba kitu kimoja. Nitaomba mawasiliano yako ili tuweze kuwasiliana zaidi.
Basi hamna shida, naweza nikakupa.
Niandikie namba yako hapa.
Hey, simu yako hainaga password. Haya, asante.
Haya, karibu.
Haya, poa. Sijui nibane. Ngoja tu niziachie hivyo hivyo. Mwenyezi Mungu, sijui itakuwa saa ngapi. We Mary. Mary. Hizo zinalo nalala. Mary. Amka, unajua sasa hivi saa ngapi? Hebu angalia saa ngapi sasa hivi. Mtoto vivu kama nini?
Basi sasa shoga yangu, inabidi tu niwe nyumbani, itakuwa damu asharudi.
Sasa utaishije na Mwajuma na anajua tayari mnashare bwana?
Sasa nitafanyaje mwai? Ikishindikana inabidi nirudi tu kwa mama.
Rudi nyumbani tena? Makubwa. Wewe si uliniambia huwezi kuishi bila Ahmed wewe?
Sasa nataka nifanye kitu gani hapo?
Kama kweli dunia ina mambo. Sasa hapa naweza nikakusaidia. Mimi na issue yangu.
Lakini usimwambie mtu. Nakusaidia. Nipe mkoba pale. Naomba hiyo pochi hapo. Unajivutavuta sana na wewe. Yaani kuna hiyo dawa shoga yangu, ndugu wangu. Sijawahi kukuangusha, si unajua? Basi hii dawa pa nimepewa na mganga, ni kiboko. Yaani kufanya tu wanaume wazezeta ni kiboko. Sasa cha kufanya, hakikisha ukifika pale ukimkuta amelala, unampulizia usoni mara tatu akiwa usingizini, Mary. Na uhakikisha hajakuona, maana akikuona hapo itakuwa ni mwisho wako shoga yangu. Utalia sana. Yaani uhakikishe hajakuona. Si ndio? Basi chukua shoga yangu.
Asante.
Uhakikishe kama nilivyokuambia, usikosee masharti.
Una hakika itafanya kazi?
Mimi nishakuangushaga tena kwani? Yaani dawa ni kiboko hiyo shoga yangu. Yaani wewe ni wewe tu hapo.
Wewe tena.
Tena kwa ndo hivyo. Wewe amini.
Haya, nakupendeaga hapo. Okay, bye.
Haya poa. Tahakikisha namkomesha huyu. Yaani haiwezekani ashare mume na dada yake. Yaani hiyo dawa hata iende kumsaidia, mjinga mjinga tu anavyochekelea hapo. Hamna lolote. Sasa sijui hata kwanza nitoke zangu.
Chakula chake kitamu. Nani ampika mke wangu?
Napika mimi.
Asante sana kwa wenzangu kunijalia kitu cha furaha kama hiki.
Naye ushaanza maneno, tule tu kwanza jamani. Asante mpenzi.
Shemeji dada, mimi nimeshiba.
Mara hii nimekula nini?
Ndio, amekula muda.
Vipi?
Sijui. Labda kala, unajua mabinti washangaa kama zake chips huko kala.
Ni huja mpya.
Aka.
Unajua kupika.
Wewe naye. Tule tu.
Baby,
Ndiyo mume wangu, nakusikiliza.
kwa taarifa za dokta ambayo amenipatia, kaniambia amefanya uchunguzi wake, amegundua kuwa hautakuja kuona kwa sasa hivi.
Unasemaje mume wangu?
Usijali mke wangu, ni mipango ya Mungu. Tumwombe Mungu, ipo siku unaweza ukapata wepesi wa kuona. Kwa hiyo naomba tuende nyumbani, tutaongea nyumbani.
Mume wangu, niambie kama unanitania. Kwa nini kila siku mimi? Mbona majaribu hayaishi?
Unatafuta huduma bora za urembo na nywele? Umefika mahali sahihi.
Karibu Zanzibar One Barbershop and Beauty Salon. Tunapatikana Paje Dorani, Zanzibar.
Tunatoa huduma zifuatazo kwa ubora wa hali ya juu. Tunatoa huduma kama vile mitindo yote ya kisasa.
Shave, beard,
Tunatengeneza ndevu kwa umaridadi, miguu laini na safi,
foot scrub, facial scrub and steamer,
uso wako uangaze kama vile nyota.
hard massage,
Pumzika na furahia utulivu.
magic touch,
Huduma za kipekee na za urembo, rangi mbalimbali kwa nywele zako,
hair color, pedicure and manicure.
mikono na miguu ya kuvutia.
Muda wa kazi tunaanza.
Saa 2 asubuhi hadi saa 6 usiku.
Wasiliana nasi kwa simu namba.
0655310071.
Kwa Instagram unatupata.
Email at Zanzibar One Barbershop. Njoo ujipatie mwonekano mpya na uhisi utofauti ya huduma zenye hadhi ya kipekee. Zanzibar One Barbershop, tupo kwa ajili yako. Nyote mnakaribishwa.
Mnakaribishwa.